Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Waheshimiwa wabunge, tunaweza tukakaa. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na mkutano wetu wa tatu. Leo ni kikao cha 38. Katibu,
Hati za kuwasilisha mezani.
hati za kuwasilisha mezani. Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Naibu Waziri Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Abdallah Ulega, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kuwasilisha mezani kwa mujibu wa kanuni namba 118, naomba kuwasilisha mezani hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru. Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji, karibu sana. Kwa niaba ya mwenyekiti.
Hati ya kuwasilisha mezani. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya mwenyekiti naomba kuwasilisha mezani taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji kuhusu utekelezaji wa bajeti, majukumu ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2021 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka wa fedha 21/22. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Jane Jerry Ntata. Katibu,
Maswali kwa Waziri Mkuu.
maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu. Tunaanza kipindi cha maswali na Mheshimiwa Festo Richard Sanga, mbunge wa Makete.
Mheshimiwa Spika, asante kwa kunipa nafasi kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa naomba kuuliza swali ambalo limejikita kwenye usalama. Siku za karibuni hapa nchini kumekuwa na changamoto ya wimbi la ujambazi ambalo lilikuwa likiendelea hasa mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Mwanza na Arusha, kitu ambacho kimekuwa kikihatarisha usalama wa wafanyabiashara wetu, lakini mali pamoja na usalama wa wananchi wetu. Je, ipi ni kauli na ni maelekezo ya serikali dhidi ya hayo vitendo viovu ambavyo vinaendelea kwenye taifa letu? Asante.
Asante sana. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mheshimiwa Sanga kwa swali hili zuri na muhimu kwa usalama wa nchi yetu, kwamba serikali inao wajibu wa kulinda raia wake kwa usalama wao, mali zao, lakini pia kuhakikisha kwamba wanaendesha shughuli zao za kila siku kwa amani na utulivu. Na kazi hii inafanywa vizuri na vyombo vyetu vya dola, lakini pia kazi hii mara kadhaa tumeomba Watanzania kushiriki kwenye ulinzi wa nchi yetu pale kila Mtanzania anapopaswa kulinda, kujilinda yeye mwenyewe, jamii inayomzunguka na hatimaye jamii kubwa kwa ukubwa wake, ili kujiridhisha kuwa usalama wa nchi unakuwa imara.
Jeshi letu la polisi linafanya kazi mzuri sana, na siku mbili tatu hizi nimesikia kazi mzuri walioifanya jijini Dar es Salaam, na Watanzania wote wamesikia na wameona kazi ambayo wameifanya kudhibiti hawa majambazi. Nataka nikuhakikishie kwamba serikali inaendelea na kazi hiyo ya kuhakikisha kwamba usalama wa raia na mali zao unaendelea, na Watanzania wote wanajua. Hata Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia mmoja ya hotuba zake kitaifa ameweza kuwaonya wale wote wanaofikiria kwamba huu ni wakati wa kufanya maovu nchini, na amewataka wale ambao walikuwa wanafikiria kufanya hivyo waache mara moja. Na anapoagiza haya, maana yake anaagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuchukua hatua kali dhidi ya wale wote ambao wanasababisha madhara ya usalama kwa Watanzania. Kwa ni jukumu letu sote kuhakikisha kuwa tunashiriki kikamilifu kwenye ulinzi wa nchi, na kila Mtanzania pale anapohisi, anapoona kwamba kuna dalili za upotevu wa amani, ni vyema kutoa taarifa kwenye vyombo vya sheria ili hatua kali ziweze kuchukuliwa. Kwa hiyo bado tunaendelea na jukumu hilo la kulinda nchi, kulinda watu wake na mali zao na usalama wao, ili nchi hii iendelee kuwa na tunu yake ya amani wakati wote. Kwa hiyo ni wasihi wa Tanzania sasa kuhakikisha kuwa tunatoa taarifa pale ambako tunaona kwamba kuna tatizo linaweza kutokea mahali, ili majeshi yetu yafanye kazi inayokusudiwa. Asante sana.
Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali ilitenga mazao ya kimkakati na miongoni mwa mazao haya kahawa ni mojawapo. Lakini zao hili ambalo ni muhimu limekuwa na changamoto ya kukosa soko la uhakika, wananchi kucheleweshewa malipo pale wanapouza kahawa, lakini pia wananchi kukosa pesa ya kuwasaidia pale wanapokuwa wanaelekea kuvuna. Nini kauli ya serikali juu ya changamoto hizi ambazo zinamfanya mwananchi kuelekea kukata tamaa juu ya zao hili muhimu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bilakwate, mbunge wa Kyerwa, kama ifuatavyo. Serikali yetu imedhamiria kusimamia kilimo kwa ujumla wake, na usimamizi huu wa kilimo kwa ujumla wake ni kwa mazao ya chakula pamoja na biashara. Haya mazao ya kibiashara, usimamizi wake ni kuhakikisha kwamba kuanzia kilimo chake kinapoanza kuandaa shamba mpaka mavuno na hatimaye masoko inaratibiwa vizuri, na tumejitahidi sana kufanya hivyo wakati wote ili kuhakikisha tunaleta tija kwa mkulima anayeshiriki kilimo kila siku kwenye zao ambalo linalimwa kwenye eneo lake kulingana na jiografia yake. Kahawa ni miongoni mwa mazao, tena ni mazao ya kimkakati ambayo yanalimwa na jamii pana. Kwa serikali tumehakikisha kwamba zao hili nalo tunalisimamia. Sasa zao hili kwenye masoko tunaliuza kwenye mfumo wa mnada kupitia ushirika, na zao hili pia kwenye maeneo yote yanayolimwa ikiwemo na kule Kyerwa, Karagwe na maeneo mengine ya mkoa wa Kagera, lakini pia kule Ruvuma, maeneo ya Mbinga, Kilimanjaro, Arusha, tunaona Tarime kule mkoani Mara, zao hili linaleta manufaa sana kwa wakulima. Sasa tunaendelea kuratibu masoko yake, na kama ambavyo Wizara ya Kilimo ilivyomaliza bajeti yake juzi na kutoa maelezo bayana ya kuimarisha masoko, bado nataka niwahakikishie wakulima kahawa tunaendelea kusimamia ushirika, tutaendelea kusimamia masoko yake, na pale ambako masoko haya yanaleta tija tutahakikisha mkulima analipwa kwa wakati ili aweze kupata fedha ajipange tena kwa kilimo msimu ujao. Na mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Bilakwate kwa sababu hata wakati wa bajeti ya kilimo hapa alisimama kueleza haya na wizara ikamjibu. Ilipokuwa na mjibu yeye, maana ilikuwa najibu wananchi wanaolima kahawa wakiwemo wale wa kule Kyerwa. Kwa hiyo niwahakikishie wakulima wote kwa mazao yote ikiwemo kahawa, serikali itaendelea kusimamia bei nzuri ya mazao haya, lakini pia baada ya kuuzwa fedha za mkulima zinalipwa katika kipindi kifupi sana. Tunaendelea kuhuisha sheria na mfumo na zile kanuni za kutoka siku ya mnada na kipindi cha kulipwa na hatimaye fedha kumfikia mkulima. Tukishafanikiwa hapo, kila mmoja atafarijika kuendelea na kilimo hiki wakati wote. Na mimi nataka nisisitize tu kwamba pamoja na kuleta masoko yaliyo bora, malengo yetu hasa ni kuanzisha viwanda vya ndani ili zao hili liweze kuongezwa ubora, na ubora ule ndio utakaoleta masoko. Lakini pia zao hili mnada wake ulikuwa Moshi pekee. Kwa hiyo utamwona mwananchi wa kule Kyerwa anapeleka kahawa Moshi, mwananchi aliyoko kule Mbinga anapeleka kahawa Moshi, hata aliyoko kule Mbozi anapeleka kahawa Moshi. Tumeamua sasa kuweka vituo vya karibu na wakulima huko huko aliko, ili minada hii ifanywe huko iliko. Kwa hiyo tumefungua kituo cha mnada wa kahawa Kagera, tumefungua mnada wa kahawa Makambako pamoja na Mbozi, ili wale wanaolima mikoa ya jirani kwenye maeneo haya waende kwenye minada ile. Na minada hii itakuwa inakuwa ya wazi, mtu yoyote aliyoko ndani ya nchi, nje ya nchi anakaribishwa kuja kununua. Kahawa ya Tanzania ni mzuri sana na ina thamani kubwa. Kwa hiyo tunawashawishi wanunuzi wote wa kahawa kuitumia kahawa ya Tanzania, ikiwemo kahawa inayolimwa kule mkoani Kagera kwenye wilaya ya Kyerwa na Karagwe pale kwa ujirani. Asante sana kwa majibu.
Mheshimiwa Nusrat Shaban Hanje, uliza swali lako.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi nimuulize Waziri Mkuu swali. Na Mheshimiwa Spika, kumekuwa kuna ugumu wa kupata ajira kwa vijana hasa waliomaliza darasa la saba kutokana na hasa kwenye taasisi za serikali, hata kama wamepata mafunzo katika fani mbalimbali kwenye vyuo vyetu vya ufundi, vingine hasa vinatambuliwa na serikali, lakini wamekuwa wanapata ugumu wa kupata ajira kwa kigezo cha cheti cha form 4. Sasa sijui serikali ina mkakati gani, kwa sababu pia vyuo hivi ni vya kwao, vinatambuliwa na ACTE na serikali inavitambua. Sasa serikali ina mkakati gani kuhakikisha kwamba ina recognize vijana wetu hawa ambao wengine ni standard 7 ambao wanaulizwa kigezo cha form 4 wakati wamepatiwa mafunzo na wana uwezo wa kufanya hizo kazi? Serikali ina mkakati gani kuwatambua na kuhakikisha kwamba inawasaidia? Asante.
Asante sana. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nusrat, mbunge kutoka mkoa wa Singida kama ifuatavyo. Katika mazingira ya kawaida ni kweli upo ugumu wa upatikanaji ajira, na changamoto ya ajira iko duniani kote ikiwemo na hapa kwetu Tanzania. Lakini kila serikali inaweka utaratibu mzuri wa kukabiliana na changamoto hii. Kwetu nchini Tanzania, kupitia serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, imeendeleza mkakati wa awamu ya 5 wa kupanua wigo ambao unaruhusu Watanzania kupata ajira bila kuangalia elimu yao. Muhimu ni ujuzi, na hasa anapozungumzia wale wamepata ujuzi kwenye vyuo vyetu vya ufundi vinavyotambulika na serikali. Mkakati wa ujenzi wa viwanda ndio jibu sahihi ya kupunguza changamoto hii ya ajira kwa ngazi zote. Uwe umemaliza darasa la 7, umemaliza kidato cha 4, una madigrii, hata ukiwa profesa unaweza kufanya kazi kwenye viwanda kwa sababu kazi ziko nyingi za kufanya. Kwa hiyo mkakati wetu wa ujenzi wa viwanda ni miongoni mwa njia moja muhimu ya kuwezesha kupata ajira watu wa kada zote. Lakini mbili, tunaendelea pia kuimarisha vyuo vyetu vinavyotoa ufundi stadi, kwa sababu unaposoma kwenye vyuo vya ufundi stadi unapata ujuzi. Ukipata ujuzi unaweza ukajiajiri mwenyewe, lakini ukipata ujuzi unaweza pia ukaanzisha taasisi ukawaajiri wenzako, lakini ukipata ujuzi unaweza kuajirika pia kwenye sekta nyingine. Na mimi nataka niseme, nataka niwaongezee kuwajulisha kwamba hata ofisi ya Waziri Mkuu tunao mkakati wa kutoa mafunzo ya watu wa ngazi zote ili waweze kupata ujuzi huo, wapate nafasi ya kujiajiri, lakini kuajiriwa, lakini pia na wale wanaopata ujuzi wakaanzisha kampuni yao na kuweza kuwaajiri wengine. Kwa utaratibu huu tumefanikiwa sana. Katika miaka mitatu iliyopita tuliwahi kukusanya vijana wa taaluma mbalimbali zaidi ya 35,000, tukawapeleka kwenye sekta mbalimbali, kilimo, madini, lakini pia utoaji huduma na maeneo mengine. Tuliwapeleka VETA na chuo cha Don Bosco, tumewapeleka kwenye mahoteli na maeneo mbalimbali ya utoaji huduma. Wanapokuwa kule, 40% ya muda Ni nadharia. 60% ya muda wao unatumika kwa ajili ya vitendo. Wanapokamilisha mafunzo ya miezi 6 wanakuwa tayari wana ujuzi, na wengi wamepata mafanikio, wameajiriwa, wengine wamejiajiri. Kwa hiyo huo ndio mkakati ambao serikali unautumia ili kuwezesha kila mmoja kwa ngazi yake kuweza kupata ajira. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma, uliza swali lako.
Ninakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili nimuulize Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, matumizi ya mbegu ya hybrid kwa mazao kama mahindi, maharage, mchele na mengine mengi yamepoteza ladha, lakini pia yanahitaji matumizi makubwa ya mbolea na viuatilifu. Je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha inawekeza katika uzalishaji wa mbegu za asili kibiashara ili kuwawezesha wakulima kuzinunua, lakini pia kufanya kilimo cha gharama nafuu na kumaintain afya za Watanzania? Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Mchafu, mbunge kutoka mkoa wa Pwani kama ifuatavyo. Ni kweli ameeleza kwamba yako baadhi ya mazao ambayo tunatumia mbegu zile inaitwa hybrid, zile mbegu ambazo zinakuzwa kwa kutumia madawa ambazo pia uzalishaji wake, mazao yake yanaweza kuwa yanapoteza ladha kama ambavyo amesema, lakini sisi ndani ya serikali yetu kupitia Wizara ya Kilimo tumeweka sera ya kuimarisha vitengo vyetu vinavyozalisha mbegu. Mbegu hizi ambazo ni za asili, ambazo pia zinaweza zikazalisha kwa kiasi kikubwa. Tunavyo vyuo vya utafiti vinaendelea na tafiti mbalimbali kwa mbegu hizi zinazozalishwa na kuona kuwa tunazalisha kwa kiasi kikubwa tuweze kuzipeleka kwa wananchi. Lakini pia tumehakikisha kwamba kila tunapolima zao hilo ambalo limetokana na mbegu hizi ambazo tumezitafiti na tumezilima kutokana na uasili wetu, tunatenga kiasi cha mbegu ambacho kitasaidia kulima pia msimu ujao. Tumefanya hivyo kwenye zao la pamba, tumefanya hivyo kwenye zao la korosho, tumefanya hivyo mazao haya mahindi, mpunga. Tusingependa sana kuingiza mbegu hizi ambazo zimekuzwa kwa mfumo mwingine kwa sababu zinayo athari mbalimbali, na ndio hiyo mahitaji ya mbolea na vitu vingine. Lakini bado tunaendelea pia kufanya tafiti ya udongo tulionao ili tuone udongo huo kama je unaweza kuzalisha bila ya kutumia mbolea nyingi, ili tuweze kuhakikisha kwa uzalishaji wetu unapanda na unaweza kusaidia pia wakulima kupata tija kutokana na mazao wanayozalisha. Kwa hiyo hatua ambayo tunaichukua ni ile ya kuimarisha vyuo vya utafiti na kuongeza idadi ya wataalamu, kuongeza kuweza kuwapa fursa ya kufanya tafiti nyingi zaidi ili kupata mbegu. Na tunayo taasisi ya mbegu ambayo pia nayo tunaitumia kuhakikisha kwamba inahakikisha tunapata mbegu za kutosha kwa kila zao linalolimwa hapa nchini, na vituo hivi tumeviweka vingi kwa kanda ndani ya nchi ili kila kanda waweze kutafiti mbegu zinazolimwa kwenye maeneo hayo. Hizi ndio jitihada za serikali ambazo tunazifanya na tutaendelea kufanya hilo ili serikali na watu wake, kwa maana Watanzania, wapate manufaa na mbegu ambazo tunazalisha sisi wenyewe na kusimamia kilimo kilicho bora kitakachovuna mazao mengi zaidi kama ambavyo mmejadili hapa kwenye bajeti ya Wizara ya Kilimo. Kwa huo ndio mkakati wetu wa serikali. Asante sana.
Mheshimiwa Aida Joseph Khenani, uliza swali lako.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kuweza kunipatia nafasi na mimi niweze kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, miongoni mwa magonjwa sugu ambayo yanakuja kwa kasi ni pamoja na ugonjwa wa kisukari. Mheshimiwa Waziri Mkuu, madaktari bingwa wanapatikana kuanzia hospitali za mikoa, kanda pamoja na taifa kulingana na sera yetu ya afya. Na wagonjwa hao wa kisukari wako maeneo yote nchini. Ningependa kujua, kwa kuwa wagonjwa hao wa vijijini wengi wanashindwa kujua kwamba wana ugonjwa huo na hawana uwezo wa kutoka vijijini kwenda mpaka hospitali ya mkoa, serikali na mkakati gani wa ziada kulingana na uzito wa tatizo hili hivi sasa kuweza kutoa huduma kwenye hospitali za wilaya pamoja na ngazi ya kata? Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Aida, mbunge wa Nkasi, kama ifuatavyo.
Na mimi naungana naye kwamba tunayo magonjwa mengi nchini na ambayo tunaendelea kutafuta tiba sahihi ili Watanzania waendelee kuwa na afya njema zitakazowawezesha kufanya shughuli zao za maendeleo. Sukari, ugonjwa wa sukari, kisukari ni miongoni mwa magonjwa ambayo kwa sasa yamesambaa sana nchini. Kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, ni kweli mengine yako mpaka kwenye vitongoji. Serikali yetu imepanua wigo wa utoaji huduma za afya, na wigo huu tumeanzia kwenye ngazi ya huko huko vijijini ambako kuna zahanati, lakini ngazi ya kata kama rufaa ya zahanati tuna vituo vya afya vinavyotoa huduma nzuri sana sasa hivi, na tumejenga vituo vya afya vingi sana na tunaendelea kuvijenga vituo vya afya, lakini tuna hospitali za wilaya, mkoa na rufaa mpaka zile za serikali. Kwa ugonjwa wa kisukari ni miongoni mwa magonjwa ambayo sasa tunatoa huduma mpaka kule kwenye zahanati, na kwenye sera yetu imeelekeza zahanati na zenyewe zinunue madawa ya kisukari na wao wanapata huduma kule. Pale ambako anaweza kupimwa kwenye hospitali ya kata ambayo iko kwenye maeneo hayo hayo, lakini upatikanaji wa dawa sasa unakwenda mpaka kwenye zahanati. Kwa ni jukumu la zahanati, na nataka niagize halmashauri ambazo ndio zinasimamia zahanati kuhakikisha kwamba wanaagiza dawa za kisukari na ziende kwenye zahanati, ziende kituo cha afya, ziende kila ngazi ya kutoa huduma, ili wale Watanzania walioko kule kijijini kabisa wapate huduma hiyo bila ya usumbufu wa kusafiri na kulipa nauli kwenda mahali pengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kupitia Mheshimiwa Aida, nikuhakikishie kwamba serikali tumejipanga vizuri kutoa sekta ya utoaji wa huduma kwenye ngazi zote, na bado tunaendelea na maboresho ya utoaji huduma kwa magonjwa yote. Na mkakati wetu sasa ni kuhakikisha tunapunguza ukali wa magonjwa haya ili Watanzania wawe na afya njema, ili kila Mtanzania afanye kazi yake vizuri. Nataka tuone tija ikipatikana kwa Watanzania kuwa na afya njema. Asante sana.
Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ng'anzi Ulenge, uliza swali lako.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa nafasi ya kuuliza swali kwa Mheshimiwa wetu Waziri Mkuu, na nitauliza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu 52A, Waziri Mkuu ametajwa kuwa ndio mdhibiti, msimamiaji na wa shughuli za serikali za kila siku. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, idara za serikali kuu na serikali za mitaa zimekuwa zikitekeleza mipango, wakati huo huo zinajifanyia tathmini zenyewe. Mfano hai ni Wizara ya Mipango na Fedha imekuwa na kitengo cha tathmini ndani ya idara ya mipango. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili tuweze kuisimamia na kuidhibiti serikali ipasavyo, je, hatuoni haja ya kuwa na taasisi inayojitegemea ya kuisimamia serikali na kufanya tathmini na kutunga mifumo ya ufuatiliaji na tathmini nchini? Asante sana.
Kabla na tafakari hilo swali lako, Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu tafadhali. Kwa sababu taasisi inayojitegemea yani ilikuwa inanipa tabu kwa sababu mihimili si mitatu. Sasa taasisi inayojitegemea itakayoisimamia serikali, maana uunde muhimili wa nne au? Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Injinia mbunge wa mkoa wa Tanga kama ifuatavyo. Kama ambavyo Mheshimiwa Spika umepata shida kulielewa vizuri, lakini niseme swala la tathmini na kuona mwelekeo wa kazi hiyo baada ya tathmini, mbali ya kwamba tumeipa Wizara ya Fedha na tukaita Wizara ya Fedha na Mipango, lakini bado kila wizara na kila sekta yenyewe tunaitengea bajeti hapa bungeni kwa ajili ya kujiwekea mpango wake na kwenda kufanya tathmini yake ili kuweza pia kwenda wanapokuja awamu ya pili Wanaweza kuweka mipango yao kutokana na tathmini walioifanya msimu uliopita. Na kwa hiyo hatujaishia Wizara ya Fedha ya Mipango pekee. Kila wizara na kila sekta tumeipa mamlaka hiyo, na utakuta pia hata kwenye maombi ya fedha ya bajeti ya miradi kuna element ya usimamizi. Tunaposema usimamizi, maana yake wanakwenda kuikagua mipango walioiweka katika kipindi cha mwaka na kuitekeleza ili kupata mwelekeo wa kama je, wamefanikiwa au hawajafanikiwa. Na kama hawajafanikiwa, inawezesha wao kuweka mpango ule kuwa endelevu kwa msimu ujao. Kwa hiyo hiyo tumeishusha mpaka wizarani na kwenye sekta zetu. Hatujaishia kwenye Wizara ya Fedha pekee. Lakini nachukua hiyo kuona tena, tutafanya mapitio huku kuona swali lako limetokana na nini. Je, kazi hiyo inafanywa na Wizara ya Fedha pekee? Hapo baadaye naweza kukupa majibu kwa namna nyingine ili uweze kupata uelewa mpana juu ya wajibu huo, na kama huku kuna udhaifu basi tutaangalia na kuweza kuboresha. Lakini kwa ujumla wake, Mheshimiwa Spika, swala mipango, tathmini liko katika kila sekta. Asante sana.
Asante. Mheshimiwa Injinia, unaweza ukaliandikia vizuri wazo lako hilo na ukalipresent kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ufafanuzi zaidi, na hata mimi ukanipa nakala ili tuweze kuona unafikiri nini. Mheshimiwa Lemomo Steven Kiruswa,
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili nami niweze kumuuliza Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo unafahamu mwaka huu nchi yetu ilivamiwa na nzige wa jangwani na ikanipelekea kupenda kufahamu mkakati wa serikali katika kupambana au kudhibiti majanga yanayoweza kuathiri usalama wa chakula na mazao mengine ya kiuchumi katika nchi yetu ikiweko mifugo.
majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Dr. Kiruswa, mbunge wa Longido, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge anataka kujua mkakati wa serikali wa namna kukabiliana na majanga. Amezungumzia chakula, lakini majanga yako mengi. Mkakati huu upo ndani ya serikali pale ambako ofisi ya Waziri Mkuu imeanzishwa kitengo cha maafa. Kitengo hiki cha maafa ambacho kiko ofisi ya Waziri Mkuu, lakini tumekishusha pia, kiko ngazi ya mkoa, iko kamati ya maafa, ngazi ya wilaya tuna kamati ya maafa, lakini pia hata ngazi ya kata ina kamati ya maafa. Wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba tunaepusha utokeaji wa majanga haya. Wakati mwingine huwezi kuyaepusha, lakini kushughulikia majanga haya yanapojitokeza. Kwa eneo la chakula nako pia inapotokea kunakuwa na janga ambalo linapoteza vyakula ambavyo wananchi walikuwa wanavitegemea, nayo pia tunashughulikia. Unakumbuka Mheshimiwa Dr. Kiruswa, siku za hivi karibuni kule Longido na maeneo mengine tulivamiwa na nzige, na mimi nilikuja pale nikaenda mpaka Monduli kwenda kuona hali ya nzige. Ni majanga hayo, watu wadudu wamekuja kutoka huko, wameruka, wanakuja kushambulia chakula, lakini tulikabiliana nao kabla hawajaanza kushughulikia chakula chetu. Kwa hiyo ndio njia mojawapo ambayo tunaitumia kukabiliana na majanga. Tulienda kuwakabili kabla hawajaanza kula chakula chetu na tukamudu kuwapoteza wote. Kwa hiyo tumeimarisha kitengo hiki kwa kuweka vifaa, lakini pia wataalamu, lakini pia bona utaalamu huo tumeendelea kushusha elimu hii kwa wananchi wenyewe waanze kushughulikia majanga pindi tu inapotokea majanga haya, na vile vitengo husika na vyenyewe vikikaa vikiratibu vinashughulikia. Lakini pale wanaposhindwa, ngazi ya kata wanajulisha wilaya. Janga linapokuwa kubwa zaidi ya ngazi ya wilaya wanajulisha mkoa, na mkoa unaposhughulikia janga hilo likionekana limeshindikana wanajulisha ofisi ya waziri mkuu, na ofisi ya waziri mkuu imekuwa ikifanya kazi hiyo vizuri sana. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kuwa na uhakika na serikali yao, kuiamini serikali yao kwamba pia tumejipanga kwenye eneo hilo kupambana na majanga mbalimbali ili kuhakikisha kwamba shughuli zote za Watanzania zinaenda vizuri na tuweze kuwa na akiba ya kutosha kwenye chakula, lakini pia usalama maeneo mengine. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Jessica Jonathan Msambatavangu, uliza swali lako.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Hivi karibuni tumekuwa tuna matatizo na vijana wetu wanaotoa huduma za usafiri mijini ikiwemo bajaji, bodaboda na daladala, lakini hasa kutokana na tunasema kugombania ile miundombinu ya barabara. Nilichokiona sasa pale pamoja na hiyo crisis iliyopo ni kwamba kuna shida katika kucoordinate namna ya kufanya kazi zetu kati ya serikali za mitaa na wizara, na mzigo mkubwa.
Ukichukua muda mrefu hutajikuta umeuliza swali.
Asante. Swali lenyewe lilivyo kidogo linahitaji mfano. Samahani Mheshimiwa Spika. Jinsi ilivyo sasa tunapata shida kwa sababu unakuta kwamba kwa mfano TARURA wanakuwa wapo TAMISEMI, wakati Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ndio inayohusika na masuala ya ujenzi na miundombinu. Sasa panapofika wakati wa kufanya coordination, hawa ujenzi wanakuwa kwa mfano wamejenga barabara kubwa imepita katikati ya mji, lakini TARURA hawakuwa aware kutengeneza alternative way ya kuhakikisha kwamba ule mzigo mzito wa traffic unaokuja kuingia kwenye ule mji unapitishwa kwenye barabara nyingine, labda kwa sababu TARURA wako chini ya wizara nyingine. Haya yanatukuta pia kwenye masuala ya afya.
Swali lako ni nini sasa? Maana unachangia.
Asante. Haya yanatukuta pia kwenye Wizara ya Afya kwenye kupandisha hospitali zetu kutoka vituo kwenda hospitali za wilaya. Sasa swali langu ni hivi, je, serikali haioni umuhimu sasa wa kuona kwamba hizi wizara zinachukua mzigo wake mzima? Kwa mfano ujenzi na uchukuzi wanaichukua na TARURA, Wizara ya Afya wanachukua na vituo vyake vya zahanati, ili wanapotaka kufanya kupandisha madaraja washughulike wenyewe, kusiwe na contradiction na kuleta ugumu pale katika kurahisisha kazi hiyo.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mtavasavangu hilo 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 kama ifuatavyo. Sasa swali lake limegusa mambo mengi, limegusa bodaboda, limegusa TARURA, TANROADS, baadaye akahama tena kwenye hospitali. Kwa hiyo halina mwelekeo sahihi sana, lakini nataka niseme tu ndani ya serikali vyombo vyote ni vya serikali na tumetoa miongozo ya kila mmoja, na miongozo hii tumejitahidi lazima izungumze pamoja. Naposema lazima miongozo izungumze, maana yake mipango ya TANROADS hata kama inaenda kwenye mamlaka ya serikali za mitaa, lazima pia kama ni ya kisheria iende ifit in, iweze kuwa ndani ya mipango ya serikali za mitaa. Wanapojenga barabara kukatiza humo, lazima barabara ile ijengwe kwa vipimo vile vile, na mamlaka ya serikali za mitaa iruhusu hao wapitishe barabara hiyo ili iweze kutumika na wote. Hata kwenye matumizi kila mmoja atatumia, na kama barabara hiyo inahitaji kuwa na njia za waenda miguu lazima ziende hivyo. Sasa tunapokuja kwenye sekta ya afya na yenyewe ambayo inaongozwa na Wizara ya Afya, ambayo pia inajengwa, miundombinu inajengwa kwenye mamlaka ya serikali za mitaa, lazima wizara hizi zizungumze, zihakikisha kwamba zinasimamia ujenzi wa miundombinu hiyo ili iweze kutoa huduma kwa Watanzania. Mwisho wa yote haya tunawahudumia hawa Watanzania. Sasa tunapokuja hapa ndani ya serikali tunaweka usawia kwa kisheria ambao kila mmoja atatumia miundombinu yote ya kila wizara kwa mujibu wa sheria na taratibu na kanuni zilizopo na zinazotuongoza. Kwa hiyo niseme tu kwamba taasisi zote hizi pamoja kwamba ziko huko kwenye mamlaka mbalimbali, lakini lazima ziwe zinazungumza lugha moja ili Mtanzania anapotumia asiwe na mgongano wa matumizi ya maeneo hayo. Kwa hiyo kama nilivyosema, swali lako lilijikita kwenye mambo mengi, lilikuwa pana. Mimi nilichofanya ni kuchukua maeneo hayo yote na kazi wanazozifanya kuwa zote ni za serikali, na kila mmoja anapotaka kutekeleza lazima kuwa na mawasiliano na taasisi nyingine ambayo ni ya serikali. Kwa hiyo serikali lazima izungumze lugha moja na utoaji huduma lazima uende wa aina moja ili wananchi waweze kupata huduma kwenye maeneo hayo, kila mmoja na eneo ambalo analihitaji.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana. Muda wa maswali kwa Waziri Mkuu umeisha. Tunakushukuru sana.